Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya tatu ya kipindi chetu cha Kwaresma katika mwaka C wa Kanisa 2025. Masomo yetu yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 8a, aya ya 13 hadi ya 15. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 6, aya ya 10 hadi ya 12. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Tunatafakarishwa kwanza katika sehemu hii ya kwanza na somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Kutoka. Kwa kifupi sana, somo hili linaongea habari za Musa akiwa kwa baba mkwe wake Jethro, anakwenda kuchunga mifugo yake na anaipeleka katika mlima wa Horeb, na akiwa huko anashangaa kuona kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei. Jambo hilo linamvuta kugeuka nyuma ili aweze kuangalia mambo hayo yana maana gani. Ni katika kugeuka huko anakutana na sauti ya Mwenyezi Mungu inayomwita kutoka katikati ya moto wa kichaka hicho. Na hapo Mwenyezi Mungu anajitambulisha kwake na kumpatia utume wa kwenda kuwaokoa watu wake utumwani Misri, watu wake Israeli waliokuwa utumwani huko Misri. Kwa kifupi sana ndivyo somo linavyotuambia leo hii. Sasa tunakwenda kutafakari kidogo juu ya somo hili. Kwanza kwa kifupi tutambue ya kwamba kupitia somo hili Mwenyezi Mungu anamwalika kila mmoja wetu kuwa ishara, kila mmoja wetu kuwa kivutio cha kuwaita watu wote, kuwarudisha watu wote, kuwavutia watu wote kumgeukia Mwenyezi Mungu, kama ambavyo kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto bila kuteketea kilivyomvuta Musa kugeuka, na katika kugeuka kwake akakutana na sura na sauti, akakutana na Mungu wake. Vivyo hivyo Mungu anataka kila mmoja wetu awe kama kichaka kinachowaka, yaani maisha yake, matendo yake, maneno yake yawe yanawaka, yanayowavutia watu, na kwa kuwavutia watu yawarudishe na kuwaleta kwa Mwenyezi Mungu. Basi wapendwa ndugu zangu, nikianza na ninyi mapadre wenzangu, ninyi ni sura halisi ya Mwenyezi Mungu. Ninyi mnambeba Mwenyezi Mungu kwa mwili wenu, kwa maneno yenu, kwa matendo yenu na kwa kazi zenu. Mnambeba Mwenyezi Mungu. Maisha yenu yote yamejaa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Jitahidi basi kuishi kwa namna ambayo maisha yenu yawe kivutio, yawavutie watu wa Mungu kumgeukia Mwenyezi Mungu. Wanapoangalia ninyi, maisha yenu yawavute kwa Mwenyezi Mungu, wakutane na Mungu wao, na Mungu wao ataongea nao na kuwaambia nini kinawapasa kutenda ili wapate kuokolewa. Ninyi ndugu zangu watawa, masista, mabruda, watawa wote kiujumla, ninyi pia mnayo nafasi yenu kubwa kabisa ya kumwonesha Mwenyezi Mungu kwa watu, kwa sababu kwanza maisha yenu mliyoyachagua ni maisha ya kimungu Mungu, ni maisha yanayomtafuta Mungu, ni maisha yanayomuonesha Mungu kwa wengine. Jitahidi yale mnenayo, yale mtendayo, jinsi muishivyo, mnavyovaa na kutembea na hata mnavyokula, hayo yote yawe kivutio kwa watu wa Mungu kumgeukia Mwenyezi Mungu, na kwa kumgeukia kupitia kwenu, hakika Mungu ataongea nao, naye atawaonesha ni jambo gani linapasa walifanye ili wapate kuokolewa. Ninyi makatekista, ninyi ndiyo walimu, walimu wa kila mmoja wetu, walimu wa imani. Ninyi ndiyo mnayoishi katika jamii, Jamii kubwa nyingine haimjui Mungu kabisa, nyingine inamkataa Mungu kwa makusudi, nyingine inamtukana Mungu. Ninyi mkiishi maisha yenu yakang'ara katikati yao, mtakuwa kabisa kivutio, kama kile kichaka kilichokuwa kinawaka bila kuungua. Mtakuwa kivutio kwa watu wa Mungu, nao watamgeukia Mungu, naye Mungu atawasikilizisha sauti yake, nao wataokolewa. Makatekista wetu, muwe mifano ya kuigwa, mung'are na kuwaka, ili watu wakiwaangalia ninyi wamgeukie Mungu wao wapate kuokoka. Ninyi wanandoa, kumbuka ya kwamba miito yote hata ya upadri, utawa, ukatekista huanzia kwenu. Ninyi wanandoa, jitahidini sana, ishini maisha yenu ya ndoa kwa namna ambayo yanawaka. Sasa hivi vijana wengi hawataki kufunga ndoa kwa sababu hakuna wanandoa wanaowapa mfano halisi wa maisha ya kimungu, maisha ya ndoa yanayowaka, yanayovutia watu, maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya upendo, maisha ya ushirikiano. Hakuna wanaowaonesha mifano hiyo. Badala yake wanaona wanandoa waliokakamaa, wanandoa waliochoka, wanandoa wanaopigana, wanaotukanana, wanandoa wasiopendana, wanandoa waliotengana. Matokeo yake wanashindwa kuona nuru ya kuwavutia katika tukio hilo la kimungu, katika ndoa ya takatifu ambayo kwamo wanaisikia na kuipata sauti ya Mwenyezi Mungu iletayo wokovu. Kwa sababu hiyo wengi wanaishi maisha ya hovyo ambayo si ya ndoa. Wanandoa, jitahidini kuishi vizuri, ishini kwa furaha, ishini kwa upendo, ishini kwa amani. Haijalishi mna hali gani ya maisha, lakini maadamu Mungu yuko katikati yenu, waoneshe watu ule upendo wa kimungu na nguvu ya utukufu wa Mungu inayowaka ndani mwenu, nao kupitia ninyi wamgeukie Mungu, wafunge ndoa, waishi maisha yanayompendeza Mungu, wapate kuokolewa. Wewe ni Mkristo. Mkristo maana yake nimebatizwa, nimempokea Kristo, mimi ni Kristo mwingine. Kristo anang'ara, Kristo ni mpya daima, Kristo hachakai. Basi somo hili linakualika wewe Mkristo yeyote yule kuhakikisha unaishi maisha yanayompendeza Mungu, yanayokuwa kivutio kwa watu wote wa Mwenyezi Mungu, Wakristo na wasiokuwa Wakristo, wa dini nyingine na hata wapagani, wote wavutike kumwangalia Mungu kupitia kwako, na wenyewe watakapogeuka ili kumsikiliza Mungu, kumwangalia Mungu kupitia wewe, Mungu atawasikilizisha sauti yake. Tuyakumbuke yale maneno ya Musa, nitageuka nikayaone maajabu haya. Hebu kila mmoja na aseme kupitia maisha yako unayoishi kwamba nitageuka na mimi niishi kama mtu huyu, niyaone maajabu ya Mungu anayoyatenda kupitia wale wanaompenda, wanaomdhihirisha katika maisha yao, wanaomiishi. Hakika utabarikiwa sana na watu wengi wataokolewa. Msifu Yesu Kristo.